Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 65 ya watoto kati ya miezi 6 hadi 24 hawapati mlo kamili, huku asilimia 13 ya akina mama wanaonyonyesha chini ya miezi 6 hawazingatii utaalamu. Akina mama hao wamesisitizwa kuzingatia afya yao na lishe bora kwa watoto kwa kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wa lishe na wataalamu wa afya ili kuondoa changamoto na madhara ya udumavu kwa watoto na utapiamlo. Esther Chacha ni mtaalamu wa lishe halmashauri ya wilaya ya Morogoro, anasema kuwa udumavu ni utapiamlo sugu na hii itapelekea kupungua kwa nguvu kazi, huku katibu tawala halmashauri ya wilaya ya Morogoro akaeleza namna hali ya lishe.
Watoto walioanzishwa na vyakula vya nyongeza, yaani namaanisha kuanzia miezi 6 hadi miezi 24, asilimia yao waliopata taratibu na utaalamu ni asilimia 87. Kwa hiyo kuna asilimia 13 ambayo wamama hawa hawazingatii utaalamu. Na pia tumeelezwa kwamba asilimia 35 tu ya watoto hupatiwa mlo kamili. Usipozingatia hayo, itimizi huyo mtoto wako pamoja na kumnyonyesha miezi 6, bado hatapata lishe bora. Inaweza kusababisha madhara huko baadaye, udumavu, tunaweza kupata changamoto za lishe. Zingatia afya yako na mtoto.
Wanaonyonyesha tunawasisitizia kwamba udumavu ni utapiamlo sugu. Kwa hiyo kama mtoto wako atadumaa huko mbele ya safari, nguvu kazi itapungua, hata maamuzi yatakuwa mazito, na hata darasani hataelewa vizuri, hata ukuaji wake utakuwa wa shida. Na ni udumavu ni haurekebishiki, akiupata ina maana ni kama ulemavu. Mara nyingi unakuta kisaikolojia mama asipokuwa na upendo wa baba, maziwa yanapungua, kwa sababu ile homoni ya kutoa maziwa inazidiwa nguvu na ile homoni ya hasira. Kwa hiyo huyo mama anatakiwa awe na furaha. Kwa hiyo kina baba tunawasisitizia wawe wanakula, kuwa na ule ushirikishi katika kulea mimba, kulea mtoto na hata katika kukuza mtoto.
Mmoja kati ya wauguzi kitengo cha mama na mtoto katika zahanati ya Mkambarani anasema kuwa kwa sasa elimu ya unyonyeshaji inazidi kuwapa mwelekeo bora, huku baadhi ya wazazi wakaeleza namna wanavyokabiliana na changamoto katika unyonyeshaji.
Ukanda huu wamama wengi wanaonekana wamepata elimu na elimu hii imeweza kuwasaidia kuweza kunyonyesha watoto wao na kuondoa hali ya utapiamlo. Katika siku yetu hii ya unyonyeshaji tumeweza kupata uzoefu wa kipekee ambao tumeona wamama wengi wanahamasika na unyonyeshaji wa maziwa pekee kwa mtoto chini ya miezi 6. Wamama wengine tunawashauri wahamasike ili waweze kupata uzoefu mzuri wa kunyonyesha watoto wao, watoto waweze kujitengenezea kinga za mwili.
Elimu tuliyoipata kuhusu unyonyeshaji umetuongezea pale ambapo tulipopungua, na changamoto tunazozipata kutokana na labda kwa mfano baba mtu anapokuwa kazini, kwa sababu tunakuwa na kazi nyingi zinazotuongoza, kwa tunashindwa kunyonyesha kwa wakati. Changamoto hiyo nakabiliana nayo au naendelea nayo, na nitajitahidi kupunguza baadhi ya kazi za nyumbani ili ninyonyeshe kwa wakati na mtoto ashibe vizuri.
Kwanza naingia huruma mama alipoanza kunyonyesha, kazi ambazo alizofanya ni ngumu sana. Naingia huruma kumsaidia shughuli ambazo za malezi ya mtoto. Mwanamke alipofika wakati wa kunyonyesha, huwa anamsaidia huduma zake. Alipokuwa na kazi, namchukua mtoto namsaidia kumbembeleza. Ushauri kwa baba ambayo hawashiriki kumsaidia mama, na wasii nao wawe na upendo ili kumsaidia mama ambayo alipofika wakati wa kunyonyesha.
Wiki ya unyonyeshaji mkoa wa Morogoro imefanyika kata Mkambarani wilayani Morogoro kupitia mradi wa lishe endelevu unaotekelezwa na shirika la Save the Children kwa ufadhili wa watu wa Marekani, ikiwa na kauli mbiu isemayo chukua hatua, endeleza unyonyeshaji, elimisha na toa msaada. Endelea kufuatilia Simamia TV. Mimi ni Musa Matias ninayekusogezea karibu habari kutoka Morogoro.